Anhu qala, Abi Juhaifa asema qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitokea Mtume bilhajira, mtana, very unusual, mtana, jua la waka, kuna dhuha na hajira. Hajira ni baada ya dhuha, kabla zawali, jua la waka sana, manake ishafika zawali. Fautia biwadhuin, akaja na maji ya kutawadha. Wadhuin ikija kwa fataha, wao ikija kwa fataha huwa ni maji ya kutawadhia. Fatawadhaa, Mtume akatawadha. Fajala nnas, wakawa watu sasa hawana cha kutawadhia, yaakhudhuna min fadli wudhuihi, wakawa watu sasa watukua yale mabakio ya Mtume ya kutawadhia. Fayatamassahuna bihi, wakawa hujipukusa kwayo. Fasalla nabiyu sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra rak'ataini wal asra rak'ataini wa baina yadayhi anaza, na baina yake yeye Mtume na miguu yake kuna anaza, ni kadri rumhi, manake kama bakora. Sasa hadithi hii yatufundisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba walivyokuwa na pupa na kutawadha, na Mtume akawa huashiria na namna gani watawadhe, wakawa watawadha kwa maji atawadhayo Mtume. Aulizwa mmoja, kam kana indakum, mulikuwa wangapi mlotawadha kwa maji hayo? Akasema tulikuwa watu 1400. Muarikhina waliosema ni kidogo ni 80. Watu 80 watawadha kwa maji ya Mtume yaliyobakia yale yakitawadha,
Yanayotiririka au.
Yale wanaotiririka, kuonesha ile tabarruk masahaba walivyokuwa na tabarruk. Hata Urwa bin Mas'ud Thaqafi huyu wakati wa Hudaybiyah alikuwa hajasilimu, alikwenda kusema na Mtume ili asiingie Maka, kwa sababu watu wa Maka wamempangia vibaya, na akawaendea watu wa Maka akamwambia, bwana, haina haja, mwateni Muhammad, mimi nimekwenda kumwona Muhammad yuwaja na silahul musafir, hana silaha yoyote, hakuja vita, ankuja na bakora tu. Sasa watu wa Maka walishtuka, watu 1400 wamefika Hudaybiyah. Hudaybiyah ni nje ya Maka, kama Kongowea hapa. Watu 1400 wakapiga hema Wakawa hupika chakula usiku, ule moto unaonekana ni mwingi sana. Kisha na kila mtu ametukua mbuzi au ng'ombe au ngamia, kwa sababu wenda kufanya umra. Kila mmoja atatinda, kwa kila mmoja akawa na mnyama wake. Fikirisha watu 1400 kila mmoja awe na mnyama wake. Wale Maka wakaona kwamba hawa wankuja vita tu, wengi mno. Wajua kama sisi hapa uona mabohora siku za Muharram, tukaona wengi mno, hata hawafiki 2000 wale, lakini kila mtu aja na gari, kila family, kila mtu aja na tukutuku. Lazima kuwe na majamu hapa, muone watu wengi sana. Sasa watu wa Maka wakaona Muhammad amekuja kivita. Huyu Mas'ud Thaqafi akamwambia, bwana, mimi nimekwenda hata hakuna. Mtume akampeleka Sayyidina Uthmani, alimpeleka, alitaka kumpeleka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akamwambia, bwana, mimi sina jamaa zangu kule, wale watanimaliza wale. Akamwambia Uthman, utakwenda wewe. Sayyidina Uthman wako jamaa zake tele kule. Sasa wale wakamwambia Sayyidina Uthmani, wewe fanya umra utoke, lakini au keti, lakini Muhammad haji kufanya umra. Sayyidina Uthman akakataa kufanya umra. Huyo alinifundisha mimi kufanya umra, kunambia umra, mimi nimefanya kwa sababu yake. Nyinyi mumkataze yule, mimi nifanye. Tadhaafat al-amalu bitarki, mwenye Hamzia asema zile amali zilikuwa kubwa kwa kuata. Sayyidina Uthman alikataa kufanya umra, akapata thawabu kubwa sana kwa sababu ya Mtume. Hii ndio udaba, mwenye Hamzia asema hii ndio adabu. Ilipotoka habari Mtume, ikatoka habari, wao wakatoa habari ya urongo kwamba Sayyidina Uthman ameuawa. Mtume loho likampata sana, na desturi hutoa habari vile ili kuangalia reaction itakuwa vipi. Reaction ya Mtume alikataa kabisa, haiwezekani. Aliinua mkono asema, hadha yadu Uthman, huu ni mkono wa Uthman, au bai mkono huu. Manake sasa ni vita. Sisi tumekwenda na amani, lakini sasa ni vita. Watu wote wakambai Mtume kwamba wako tayari kwenda kupambana na hapo masahaba wametoka Madina, waliwahi kuzingirwa katika Khandak, wakawa mavi kitambarani. Leo wankwa wao wameambiwa na Mtume twendeni, wametoka hakufikiria, hata habari hawana. Ni vile asemavyo Mtume, sami'na wa atana. Wakifika pale wale Makuraishi waona hii ni jeuri kubwa sana hawa walipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huu ni mkono wa Uthmani, sasa twendeni, sasa wenda kumnino. Ukawa na fujo hapo. Laqad sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu amesema neno, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nao wale walikubai wewe chini ya mti. Ndio wale masahaba waliokuwa kwa Hudaybia wakawa ni masahaba watukufu kwa sababu ya aya hiyo, idh yubayi'unaka tahta shajara. Sasa huyu Mas'ud Thaqafi Akaona, akarudi kwa watu wa Maka, bwana wateni, bwana Muhammad aleza fujo sana bwana, hana vita huyu, hataki vita. Mimi nimekwenda sijaona mfalume asikilizwaye zaidi ya Muhammad. Mimi nimekwenda kwa Kisra, nimekwenda kwa mfalme wa Rum, nimekwenda mfalme wa Fursi, sikuona mtu ambaye kwamba asikizwa na watu wake kama watu wa Muhammad. Akianza kuzungumza ndege huenda wakatua kwenye mabega yao, ile attention waliokuwa nayo. Akawambia, idha tawadhaa, Mtume akitawadha, kadu yaktatiluna ala udhuhi, watu pigania vita maji yake udhu. Hii ndio hali yalivyokuwa maswahaba. Sasa hapa katika hadithi hii ya leo tuonyeshwa kwamba maswahaba ile heshima na tabarruk, kanu yatamassahuna, walikuwa yale maji ya udhu ya Mtume wakijipaka kwa sababu ya tabarruk. Yale maji yenyewe ni tahara, na maji yamekuwa tahara, yameingia kwenye ngozi ya Mtume, yamezidi kuwa tahara. Kisha hapa tufundishwa katika hadithi hii, Mtume swalla rak'ataini, aliswali raka mbili za dhuhuri na raka mbili za alasiri. Alijumuisha na alikuwa nje ya Maka. Hapa twafundishwa wewe hujumuishi ndani ya mji. Wewe waondoka Mombasa wenda Nairobi, hungii msikiti Mandhry ukaswali rakateni za dhuhuri na rakateni, utakwenda nje ya mji, uko airport pale Suri albalad pale utaswali ya dhuhuri na alasiri, utatoka nje ya mji uswali rakateni, kwa sababu wenda safari, na safari yenyewe tabaan haikutajwa hapa, lakini ilikuwa ni zaidi ya marhalateni, zaidi ya kilomita 80. Kwa hivyo ukisafiri wewe utaswali rakateni za dhuhuri na rakateni ikiwa umo safarini, na itaanza pale mwanzo wa safari nje ya mji. Kama hapa Mtume alikuwa kwa Baida, wengine nasema ni Batha, nje ya Maka. Yeah. Wa baina yadayhi anza, na alikuwa na bakora yake, kuonesha ukisafiri wewe uwe na preparation ya swala yako, kwa sababu katika swala lazima uweke kiziwizi, sitrul musalli, usilete ndani ya msikiti. Sasa kuna shida kubwa mpaka watu wakapigana Jamia Mosque kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wana lazima kila mmoja aweke sitrul musalli. Mtu aje aweka kitu chake sitrul musalli, kisha ndo atoka enda kufanya business zake huko. Akija akioni sitrul musalli, vita. Nani alisema sitrul? Mtume aliweka sitrul musalli ndani ya msikiti? Ilikuwa safarini akiweka, akiswali nje akiweka, ili mtu azinini. Lakini sasa ikawa watu 1000 ndani ya msikiti, kila mmoja ana sitrul musalli. Angalia inconvenience iliyoko msikiti, pengine watu kwa watu 600, kisha kila mmoja ana kibao chake cha kujiziwia, si Kwanza mkiswali jamaa nani atapita? Ile sitrul musalli ni sunna imewekwa ikiwa wewe uko waswali peke yako, ha? Lakini sio mwaswali msikitini jamaa, kila mmoja wana sitrul musalli. Yataka watu wajue namna hizi sharia wazipanga. Watu wengine ni maumii na wale wajuzi si kwamba hawayajui, hawezi kuambia, hawawezi kuambia. Nilikuwa Maka mimi nikamuona mmoja katika mashekhe wanasi watu na nini, nikawaambia, nikamuuliza kitu kimoja. Mimi naona hapa watu wakiswali wakitawadha hupukusa kwenye soksi zao. Hii mmetoa wapi? Kwa sababu Ibn Uthaymin katika kitabu chake Al-Umdatul Ahkami, na mimi nakisomesha, asema laana ya watu ambao kwamba waketi wakipukusa badala ya kuosha miguu. Hii mmeitoa wapi? Anaambia ni watu ujinga tu na nini, ajua watu hawaelewi. Na nikamwambia, lakini kazi yenu nyinyi ni kuwaeleza hii swala, lakini nyinyi mnataka kuelezea mambo sio muhimu wala mambo yenye ikhtilafu, ikawa ni kitu muhimu sana kwenu. Naambia ndio, basi akanaondoa ndiani, kwa sababu swala ndio kitu muhimu. Ilikuwa sawa watu wafundishwe swala zaidi kuliko kuambiwa vitu vingine, kuliko kuambiwa msende kumzuru Mtume, nenda kazuru msikiti. Balaa kubwa, vita. Utaona takadu samawatu yatafattarna, utaona mbingu zataka kupasuka, kwamba watu wafunga safari wenda kumzuru Mtume. Msiseme wenda mzuru Mtume, sema wenda mzuru msikiti. Nani utaka msikiti bwana? Kama si Mtume ngalikwendea huko, wangalikwenda kule Riyadh na kwingineko, kuna misikiti mikubwa zaidi kule. Watu waende kwenye misikiti mikubwa, watu wamwendea Mtume. Sasa vita, jihadi siku zote, vita vyenyewe, badala ya watu kuwaeleza swala ambao ni kitu muhimu, na wamekubali kwamba watu wakosea kwenye swala. Ya Rasulullah, katika hadithi nyingine ani Saib bin Yazid. Huyu Saib bin Yazid mara nyingi Mtume alishamwombea Mungu, asema dhahabat bi khalati ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nilimtukua khalati yangu mimi kwa Mtume. Fakalat, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ibna ukhti waqia, mtoto wa ndugu wa ukhti yangu amekuwa mgonjwa, ana maradhi. Watu walikuwa waende kwa madaktari, daktari ni Mtume. Basi Mtume alifanya nini? Famasaa rasi, alimpukusa kichwa chake. Wadaa li bilbaraka, akaniombea baraka. Thumma tawaddaa, kisha akatawadha. Fasharibtu min wudhuihi, nikanywa maji ya Mtume, yale maji aliyotawadhia Mtume. Wala Mtume akamwambia usile, hii ni jamzi, ni bakteria, ni nini nini. Na fasharibta min wudhuihi. Fakumtu, nikainuka, khalfa dhahrihi, kinyume cha maungo yake pale pale. Fanadhartu ila khatami nubuwa, nkaiona ile khatamu nubuwa baina katifaihi, baina ya mafuzi. Mafuzi ni yaitwaje yale kwetu? Mafuzi ni mabega. Baina katifaihi alama.
Mithla zirril hajala, kama yai la nyuni. Ile rizil hajala ni mfano wa yai la nyuni. Hapa twafundishwa nini katika hadithi hii? Kwamba watu walikimkusudia Mtume kwa kila kitu. Ukiwa na jambo lolote wewe nenda kwa Mtume tu. Inna ibni ukhti waqia, mtoto wa ndugu yangu mgonjwa, ya Rasulullah. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba hata nino Mtume, riqul mu'min shifa, ite la mu'min ni dawa. Je, ite la Mtume? Kwa hivyo ukiwa na ugonjwa kwanza mzengee yule ambaye kwamba ni mcha Mungu, yule ambaye apendwa na Mungu na mtume wake. Mwambie ndo bwana, kaniombe Mungu mgonjwa wangu. Watu walikuwa na mtume, lakini sisi tunao watu ambao kwamba wako kwenye makamu ya mtume, watu wafanyao kazi ya mtume, watu ahlul Qur'ani wako. Ikiwa wewe huwajui, basi watafuta utawapata. Kwamba siku zote tegemea shifa kutoka kwa watu wa Mwenyezi Mungu, na watu wa Mwenyezi Mungu huwa wategemea Qur'ani, wategemea hadithi. Ibn huyu Saib alikwenda akamwambia Mtume, ya Rab, kuna watu wengi, kuna matabibu, si kwamba kulikuwa hakuna matabibu. Kisha fatawadhaa min wudhuihi, akanwa maji ya udhu ya Mtume. Fakumtu khalfa dhahri, kisha akainuka akaenda kinyume, akamwangalia Mtume, ataka kujua ile alama, kwa sababu watu wameshaisikia. Salman al-Farisi alitoka huko Fursi akaja kuitafuta hiyo, anayo alama, anayo alama baina katifaihi. Tumeona fadhila za huyu Saib kwamba Mtume alimshika kichwa chake akamwombea Mungu, wadaa lahu bilbaraka. Kisha tukaona namna gani Mtume alivyomwombea yule mwanamke. Kisha tukaona fadhila huyu Saib alivyokuwa aliyopata yale, kwa sababu alikuwa ataka kuona ile alama kwenye Mtume ana alama katika mabega yake, na ile ni khatam nubuwa. Wallahu wa rasuluhu alam.
Mmoja kuna daktari mmoja anasema turbatu ardhina biriki ba'dina yushfau saqimuna. Kuna hadithi
Vipi?
sema turbatu ardhina biriki ba'dina,
Na turbatu ardhina, manake mtanga wa mji wetu. Hata Mtume mtanga wake ni dawa.
biriki ba'dina yushfau saqimuna,
Biriki baadhi maite maneno mate yetu sisi, manake baadhuna ndio yashfau saqimuna. Riqul mu'min shifa, Mtume asema. Watu wakiona kwamba zamani watu wakawa na mabirika, wakiona kwamba bana ni uchafu hunu ni nini, watu wamekuwa na mabirika maisha na hawakupata maradhi, hawakupata chochote. Riqul mu'min shifa.
Hiyo
Tena yale mabirika yana kitu kingine, baada ya kuwa ni riqul mu'min shifa, yapunguza ile israfu ya maji.
makopo na utaabira na kutu.
Yana kutu. Mambo ya kimungu hata hayatii kwenye mizani.
Aha, tuko wapi?
Subhanallah walhamdulillah.
Arabia, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Hizi ndo albaqiyatu salihat, usiate kuzileta albaqiyat, na hususan usubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, majamal mwende ya Mtume akamwambia Rasulullah, dhahaba ahlul duthur bil ujur, wale matajiri wa kila kitu. Mtume akamwambia kwa nini? Akasema yusalluna kama nusalli, waswali kama sisi, wanasumu kama nasumu, na wafunga kama tufungavyo sisi, wanahiji kama tunavyohiji sisi.